Amen, amen. Agĩũkaga njokerie cokora wa Nairobi ngatho nĩ ũndũ wa gũkũhũrĩra thimũ na ũretĩkĩra kũni connect na Pastor Kanyari. Koguo cokora, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante, habari zenyu. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ninaitwa Prophet Dr. Victor Kanyari. Najua wengi wananijua. Mimi nimehubiri miaka mingi sana kuliko Bishop. Nimehubiri more than 20 years, lakini mimi sio mzee, ni mzee kijana tu. Wengi walinijua wakati wa 310, wakati nilikuwa nasema panda mbegu ya 310, hatusibishane bishane, alafu weka maji kwa glass, na hapo mwisho nitaomba na wewe. Hiyo ndio wakati wengine walinijua. Nataka kusema ninashukuru sana kwa sababu ya Bishop Ben. Mimi namjua, nimekuwa nikimfuatilia na nimekuwa nikiadmire hii kanisa sana. Sometime huanga naongea vitu watu wanaandika hapo chini kwa comment section, hapo umeibia Bishop Ben, kwa sababu most of the time ninakuwa kwa online na scroll, ninaangalia nini amesema, na mimi naenda na twist kidogo, ninasema hiyo. Sasa wengine huanga wanajua hey, Kanyari hapo hapana, hii ni ya Bishop Ben. Wakati ambapo nilipigiwa simu jana, leo ni jana I think, nimekuta nimepigiwa na watu wengi sana simu, wakaniambia natakiwa leo nikuje JCM, na mimi nikajua afadhali nifunge kanisa yangu nikuwe hapa leo, kwa sababu nampenda sana Bishop Ben, ninaadmire vile anafanya, amesaidia watu sana, watu wako chini sana. Hata wakati yako kwa online kwa shamba yake, akipost shamba yake, na mimi natengeneza yangu na post shamba yangu. Kwa hivyo ninaadmire kila kitu ambacho anafanya. Na ni baba yetu, is our father of compassionate ministry. Mimi wakati nilikuja na 310, kama ningejua ningekuja na compassionate direct, lakini sijachelewa, atanifundisha vizuri mambo ya compassionate, nitakuwa namfuata ili nijue mambo ya kuhurumia watu. Although hata sisi tunafanya ibada hiyo ya compassionate, lakini hatuwezi mzidi Bishop Ben ambaye yake ni passion, inatoka ndani ya moyo wake, anaifanya kila siku. Na nimefurahi kusikia makampuni mingi imekuja leo kwa ajili ya mtu mzuri ambaye anasaidia watu. Mimi nimeshangaa na hii kanisa ni kubwa sana. Hiyo ni mambo ya pili imenishangaza. Na huku kuna watu warembo sana. Unajua mimi sijawahi ingiwa na roho ya kuoa, sababu nilikuwa nimeoa lakini bibi yangu akaniwacha. Sasa nimekuja huku nimeshangaa. Hata wameniuliza uko na haraka, nikasema sina haraka. Sababu hii kanisa ni kubwa sana na mna furaha sana na mnakaa vizuri sana. Sasa nikasema Mungu niunganishe na hii mafuta in Jesus name.
Bishop Ben amenikuta nikihubiri, lakini ile mambo naona hapa, nitaenda kuelezea huko mbele. Unajua sisi huanga tunasengenya watu. Sasa nikiingia ndani ya magari yangu, nitaambia watu mmeona. Mmeona kanisa. So Mungu awabariki. Sina kitu kingine ya kuongeza. Sitaki kuongelea mambo mengine, maana mimi huanga naongea kitu kidogo nakuta nina trend. Sasa sitaki kuongea kitu nianze kupigwa na watu online. Nimejifunza kunyamaza. Amen. Ile kitu tunawashindia kanisa yetu ni kuchoma nyama. So sasa lakini tunarekebisha kidogo. Hiyo nyama tulikuwa tunachoma ni kufundisha, tulikuwa tunafundisha watu vijana jinsi ya kujitegemea. Unaweza uza mitura, unaweza uza nyama ama kuku za kukatakata, mambo kama hiyo. Lakini juu watu wanapenda kunitafuta, wakaendelea kunitafuta. So sina kitu kingine ya kusema. Mimi nimeitwa jana na mimi sio tajiri sana, lakini asante. Mimi si tajiri sana, hii niko na kidogo, na nimekuja ni kwa sababu ya store ya Ikobere ya Gai, kwa sababu mimi sina hiyo, nataka kufungua, nimeibia hapa. Mungu anisaidie na Bishop Ben atakuja afungue na anifundishe.
Bas. Bas.
Unajua Bishop Ben sio bishop wa JCM peke yake, ni bishop wa makanisa yote Kenya.
Sure. Zote.